Unafahamu pia bwana, wakati mambo mengine yakiendelea ama biashara nyingine ndani ya klabu ya soka ya Yanga, kuna wapo ambao walipewa nafasi ya kutumikia klabu hiyo katika vitengo mbalimbali. Moja kati ya kitengo muhimu namzungumzia Antonio Nugaz. Huyu amepita kwenye kipindi ambacho Young Africans inajiweka vizuri sana wakati wakiingia kwa chapa GSM. Ni moja kati ya mpiga debe mzuri sana wa GSM, lakini vile vile pia akizungumza kuhusiana na matokeo ambao alikuwa akiyapata. Lakini Nugaz wakati akiwa Young Africans, Haji Manara alikuwa upande wa klabu ya soka ya Simba. Nikueleze tu mambo mengi yalikuwa yanazungumzwa sana sana na mashabiki wa Yanga walimpokea vizuri Nugaz na walimuunga mkono kwa namna yoyote, pia wakati akisaidia klabu yao kwa kuisemea na kusambaza bidhaa mbalimbali za klabu ya soka ya Yanga. Lakini baadaye Haji Manara baada ya kufika pale Nugaz, kwa mujibu wa wengi wanasema kwamba kuna clip moja hivi ambayo ilisambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikionyesha kwamba ikizungumza maneno ambayo wakimsukule msukule msukule, japo watu pengine walitafsiri kwa namna ambavyo walikuwa wanaelewa wao, wengine walihusisha klipu hiyo na Haji Manara, kitu ambacho pia hata Nugaz mwenyewe hajawahi kukithibitisha kwamba alikuwa anamaanisha nini, lakini kumbe hakuna ugomvi kati yao. Birthday ama kumbukiza kuzaliwa kwa Haji Manara imetuletea majawabu mengine kwamba hawa jamaa wako vizuri tu licha ya hadithi nyingi ambazo zinatengenezwa na mashabiki ama na watu ambao pengine hawana dhamira njema tu kuhusu mpira wa miguu na kuhusu wawili hawa. Hapa walikuwa pamoja wakati wakikabidhiana office kabisa, wakipeana kabisa tano. Namzungumzia Haji Manara na Antonio Nugaz. Nugaz ameandika yafuatayo kwenye ukurasa wake wa Instagram: leo ni kumbukiza ya uzao wako El Bugatinho Haji Manara, furahia uwepo wako kwenye hii dunia kama ambavyo siku zote nakuombea kwa Allah akupe kila hitajio la nafsi yako, basi na leo iwe siku njema kwako na mafanikio tele kwenye maisha yako. Alafu kaandika happy birthday kwako Haji Manara, semaji la mabingwa wa kihistoria. Umeelewa vizuri kile ambacho amekiandika hapa Nugaz, akiambiwa na happy birthday kwako semaji la mabingwa wa kihistoria. Jamaa wako vizuri, na kama unatazama hiyo picha, ni picha ambayo sasa hivi ina trend sana kutokana na birthday yenyewe ya ndugu yetu Haji Manara. Sawa bwana, kwa maana kwamba ni mwanafamilia katika michezo, ndio maana nikamuita ndugu yetu. Umeelewa vizuri, pamoja pia na ndugu yetu mwingine Nugaz wakipeana tano hapa, wote wakiwa wamevaa jezi za klabu ya soka ya Yanga za msimu huu hapa. Sawa, Nugaz akiwa amevaa jezi yake pamoja na ndugu yetu pia Manara akiwa amevaa jezi yake, wakioneshana ishara kwamba wenyewe wako vizuri na maisha yanaendelea kama kawaida na kama ilivyo ada. Asante kwa muda wako. Hapo ni HTM TV, utazipata habari hizo nyingine kali.